Karibuni sana St. Gaspar Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi. Kwa majina naitwa Lucresia Mjengi, kaimu mkuu wa chuo. Nawakaribisha sana. Chuo chetu kiko katika halmashauri ya Itigi, wilaya ya Manyoni, kilomita 40 kutokea Manyoni njia ya kwenda Tabora na kilomita 116 kwenda Singida. Historia fupi ya chuo chetu. Chuo chetu ni kilianza mwaka 2006. Kwa wakati huo kilianza na wanafunzi 42, wanafunzi wa kujiendeleza kwa wale waliokuwa makazini, wanafunzi wa kozi ya uuguzi na ukunga waliokuwa makazini kwa ngazi ya certificate kwenda ngazi ya diploma. Kwa hiyo walikuwa 42. Walianza 2006. Ile ya kuhitimu ilikuwa ni kozi inachukua miaka miwili. Walianza kutoka first 2008. Mwaka 2009 taasisi wakati huo ilikuwa chini ya Father Thomas Wambura ambaye alikuwa ni mkurugenzi kwa wakati huo. 2007 tupata mkurugenzi mpya alikuwa anaitwa Father Seraphin Lesirian. Mwaka 2009 wakaona tuongeze wale ambao hawako makazini wanaomaliza form 4 kwa ngazi ya diploma. 2009. 2009 ikafika mwaka wa nursing hawa, kozi zingine wakati huo zilikuwa bado hazijaanza. 2010 tukaanza tena kudahili wanafunzi wanaojiendeleza wanesi waliokuwa makazini kwa mwaka mmoja. Hapo awali ilikuwa ni kozi ya miaka miwili, wizara ikawa imeboresha ikasema iwe upgrading ya mwaka mmoja. 2015 wizara ikaja ikasema tuanzishe kozi ya hawa wa ngazi ya jamii, community health workers. Yenyewe ilienda mpaka 2019 wakasitisha kwanza, wakasema watatupa ni lini tena hiyo kozi itarejeshwa. Kwa bahati nzuri, kwa sababu ya ndoto ya Mtakatifu Gaspari, tunasema ndoto inaendelea. 2021 tukaongeza kozi ya maafisa tabibu, clinic officer, na wenyewe tunadahili kwa kozi kwa mwaka wanakuwa ni 50, mwaka wa kwanza 50, mwaka wa pili 50, mwaka wa tatu 50. Tunasema level 4 ambaye ni mwaka wa kwanza wanafunzi 50, level 5 wanafunzi wa mwaka wa pili 50, level 6 ni wanafunzi ngazi ya sita hii wanafunzi 50. Kwa hiyo kozi kama wanasoma miaka mitatu tunakuwa na wanafunzi 150 kama tutakuwa tumedahili 50 50 kama ambavyo tumepangiwa na NACTVET na wizara. Kwa sasa tuna kozi tatu. Ile ya awali ya nursing ambayo tulisema tunaita uuguzi na ukunga. Kozi ya pili ni ya afisa tabibu ni ya miaka mitatu, na kozi ya wataalamu wa maabara ni imeanza mwaka jana 2023 na yenyewe ni ya miaka mitatu. Ila sasa tunao wanafunzi wa mwaka wa kwanza mwaka huu, wakija wengine hawa watakuwa mwaka wa pili, hawa watakuwa mwaka wa kwanza. Tunayo kozi nyingine ya aina ambayo tayari imeshasajiliwa, iko kwenye mfumo, ni kozi ya mionzi, diagnostic radiography. Hii imekuja baada ya Wizara ya Afya kutembelea kuona kwamba tunakizi vigezo, lengo likiwa ni kupunguza vifo vya mama na watoto. Kwa hiyo wakatuomba tuanzishe kozi hili tupate wataalamu wapangwe vijijini kujua mama ana shida gani, ili tatizo ligundulike mapema. Tukigundua mapema anapata matibabu mapema, hapo tutakuwa tumeimarisha afya yake na itakuwa tumezuia vifo vya mama na mtoto.
Masuala ya udahili yanasimamiwa na NACTVET. Nikisema NACTVET wenyewe ndio wanaotupa idadi ya kudahili wanafunzi kwa kozi husika. Mfano kozi ya utabibu, kila level, nikisema level 4 namaanisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza, level 5 wana ngazi ya pili, ngazi ya tano na ngazi ya sita wanafunzi 50 50. Kama watakuwa tumedahili vizuri, wamekuja chuo, kila kozi itakuwa na wanafunzi 150. Na kwa maana ya kwamba wa maabara wenyewe tunadahili kwa mwaka wanafunzi 100, lakini kwa uchache na ushindani uliopo hawafikii idadi, ila tungekuwa tunafikia idadi tunafika wanafunzi kwa shule inakuwa na wanafunzi 600 kwa mwaka. Wananda tunawapeleka kwenye mafunzo ya afya vijijini kwenda kujifunza matatizo na kung'amua changamoto zilizopo na kuwasilisha kwenye eneo husika ili waweze kutatua matatizo haraka. Na wanaohitimu chuo wamekuwa wanapata kazi sehemu mbalimbali, serikalini, kwenye taasisi binafsi, na tunao wengine wanapata nafasi ya kufanya kazi nchi za nje. Tunao wanaofanya kazi Kenya, tunao ambao wako Marekani, tunao ambao wako London, wako vizuri kwa kweli, na nchi jirani wanatupigia simu, na taasisi binafsi wamekuwa wanatupigia simu kwa sababu chuo chetu kuna faida moja, kiko ndani ya hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari. Kwa hiyo wanatoka na ujuzi tukishawafundisha. Chuo kama nilivyosema kiko ndani ya hospitali ya Mtakatifu Gaspari. Wanaenda kujifunza, tunao wagonjwa wa kutosha, tunao wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo wanapohitimu wanakuwa wako vizuri. Baada ya kupata nadharia, wanaenda kuunganisha na ile ya vitendo, wanakuwa wanafunzi wanajiamini. Na ukiangalia kwa upande wa hospitali yetu, wauguzi ambaye tumeanza kutoa siku nyingi ni wengi, zaidi ya 50% wamesoma katika chuo chetu. Haiwezekani wewe utoe wataalamu wakafanye kazi sehemu nyingine bila wewe kufaidi matunda ambayo unayatoa. Gharama zetu sio kubwa sana. Mzazi kama amedhamiria kumleta mwanaye, sio kubwa sana. Una mzazi ama mlezi anazimudu. Kwa maana ya gharama, ada zetu ni 2,940,000. Hii sio ada ya masomo tu, ni hapo hapo kunakuwa na chakula, kuna malazi, anapata uniformu, anapata kitambulisho ndani ya hiyo hela, na tunalipa kwa awamu nne. Mzazi ana mtoto anaporipoti kila baada ya miezi mitatu, kuna kiasi anakuwa amepangiwa pale kwenye barua yake ya kumwita kuja kujiunga na chuo. Faida yake ni nini? Hapa watoto wetu wanakaa hosteli, hatuwaruhusu kwenda kupanga, ili kama hayupo darasani tujue hayupo, ana shida, anaumwa, hajaenda wodini, labda ana changamoto, tunajua ni kwa nini hiyo changamoto. Ndio maana sisi mwanafunzi akisema ama mzazi, mtoto wangu apange, huwa haturuhusu, anakuwa hana vigezo vya kuja kujiunga na chuo chetu. Kwa sababu sisi tunalea kimaadili, sio ili mradi ya mtoto apate elimu, namjenga kimaadili. Unajua yupo, amelalaje, amekuja darasani, ni rahisi kumfuatilia. Kuhusu ujuzi kwa vitendo na nadharia, tunao walimu wabobezi wa theory. Ukienda wodini wapo wanajitosheleza. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa hapati shida, akose mtu wa kumwelekeza. Tunayo skills lab ya kujifunzia kabla hajafika wodini. Ukipata nafasi, ndugu mtangazaji, utaenda utaona pale ambapo tunako wapika kabla hawajaenda eneo husika. Tunao mannequin ama midoli hii ya kujifunzia, ipo ya kutosha. Tunazo maabara hizi za wanafunzi wa kozi ya maabara, wa kozi ya utabibu, Vifaa vipo vinapatikana na wataalamu wapo wanapatikana, kwa hiyo wanatoka na ujuzi kamili. Tunayo maabara ya hospitali ambayo wanapoenda kufanya mazoezi wanajifunza moja kwa moja. Tunao wagonjwa, tunao wataalamu wa kila aina hospitalini, kwa hiyo hawapungukiwi na kusema wanatoka wameiva kweli kweli na wauguzi mahiri. Sehemu nyingi taasisi binafsi zinatupigia simu, wanaomba wale wahitimu waliohitimu wakafanye kazi kwao. Kuna baadhi ya hospitali hata sitaweza kuzitaja kwa majina, unakuta wale wahitimu waliohitimu katika chuo chetu ni wengi sana na wanawatafuta. Na mfano mzuri nimekuambia katika hospitali yetu ya Mtakatifu Gaspari, wauguzi ni wengi waliohitimu hapa, na wengine wanaenda nchi za nje kama nilivyokuambia Marekani, wapi, hatujapata tatizo lolote. Kuna mafanikio ya moja kwa moja. Nikianza na sisi binafsi, wanapokuwa wanafunzi, wanapoenda kujifunza kule kwa vitendo, kuna kazi wanafanya, wanawasaidia manesi, wanawasaidia madaktari. Kwa hiyo unakuta wagonjwa wanapata huduma, na ikitokea emergency, imetokea ajali, ujue hospitali inafaidika. Tunaitwa, wanafunzi wanaitwa kwenda kusaidia kwenye matatizo ya dharura. Ama kituo cha afya pale cha Itigi na wenyewe huwa wanawaomba, manake kuna faida hiyo wakiwa chuoni. Sasa ukija faida nyingine kwa yeye binafsi, anakuwa amehitimu, ana ujuzi, anajiamini. Kwa hiyo ni faida ya yeye binafsi, faida kwenye familia yake na faida kwa taifa, kwa sababu unapotoa mtu mwenye ujuzi mahiri, amepata nadharia, amepata ujuzi kwa vitendo, maana vifaa vyote vipo. Tunatoa mtu ambaye yuko vizuri. Hata akihitimu leo, kesho namwambia ingie wodini, utafikiri ni mfanyakazi wa siku nyingi, kumbe ndio ana wiki moja amehitimu. Penye mazuri, changamoto huwa hazikosekani, ndugu mtangazaji. Tukija upande wa ada, familia zinakutana na changamoto mbalimbali. Unakuta ulipaji wa ada una suasua, lakini hatuwaachishi kabisa, anaendelea kulipa kidogo kidogo kadri atakavyoandika barua, sio halipi. Maanake mwanafunzi kinaendeshwa na ada za wanafunzi. Kwa hiyo ni mwanafunzi analipa ada kuendana na uwezo unavyopatikana kidogo kidogo. Naweza kusema ni mara 4, lakini baadaye unakuta ni mara 6, mara ngapi. Huwezi kusema ni lazima mara 4. Huo ni utaratibu uliopo ufuate, lakini inaposhindikana tunatumia njia nyingine ya kulipa kidogo kidogo kadri anavyopata mzazi. Tunakuja kwenye maadili, wametokea sekondari, wametokea wapi, kuja kumfinyanga aonekane ni mtu wa afya, awe na tabia ambaye ni tofauti na nyingine, aache avue lile gamba lilokuja nalo la tabia, akae katika mtoa huduma wa afya. Inachukua muda, lakini hatujashindwa kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana. Ukienda hosteli, sister yupo, tunazo walimu wa imani, tunao wachungaji wanawapa semina mbalimbali ili kuwajenga kiroho, ili tunaweza kubadilisha maadili, kuwajenga, na ni taifa la kesho linalotegemewa. Ni vijana, nguvu kazi inayotegemewa, ni lazima umlee kimaadili. Usiangalie nadharia tu na ujuzi, basi na tabia yake inatakiwa iendane na kozi aliyochagua. Ndani ya miaka 35 ya hospitali ya Mtakatifu Gaspar. Hii miaka 35 unaweza kuona michache, lakini mambo mengi yamefanyika. Hospitali ndio imeanzisha chuo, kwa hiyo ili tuweze kutoa huduma bora, sio kutibu wagonjwa na wale watoa huduma, tuanzishe chuo kuwafunza watu.
Ndoto ifanyike vizuri. Anayeota ni mmoja, ila watekelezaji ni wengi. Ndio maana wakaanzisha chuo, tuwafunze watoto wetu ama jamii yetu nadharia, wakifika pale hospitalini wanasaidia, wanafanya kazi na wakihitimu wanaajiriwa. Ni faida na ni hatua moja kubwa sana. Kwanza tunajivunia St. Gaspar, chuo cha afya na sayansi shirikishi, hospitali ya Mtakatifu Gaspari, St. Gaspar College na St. Gaspar Hospital ni kitu kimoja, ila huku tunazalisha watoa huduma wanaenda kuhudumia wale wagonjwa. Wito wangu kwa jamii, kwa wanafunzi wanaohitimu, kwa walezi, kwa wazazi, mlete mwanao aje asome katika chuo cha afya na sayansi shirikishi cha Mtakatifu Gaspari. Kipo Itigi, wasije wakafikiria kwanza ni kijijini. Itigi sio kijiji, sasa hivi tunasema ni halmashauri ya mji wa Itigi, wilaya ya Manyoni. Usafiri upo, maji yapo, huduma zote za jamii ni kama mjini, hakuna tofauti, ila jina tu ndio tofauti, kwamba sisi tuko halmashauri ya Itigi, wenyewe wanapatikana sehemu mbalimbali. Akimleta mtoto wake, ndugu yake, ama yeye mwenyewe kuja kusoma anafaidika. Tunao walimu wabobezi mahiri wanaofundisha nadharia, na baadaye unaenda wodini unakuta madaktari, wataalamu wa maabara, manesi wabobezi. Kwa hiyo anahitimu akiwa amejua kila kitu, anajiamini, hana wasiwasi anapokuwa kazini. Kwa hiyo kumleta mwanao, ndugu mwananchi, mzazi, mlezi, hautapata hasara, utafaidika. Kwanza tunamlea kimaadili. Kule hosteli wako na sister, wanapata vyakula, kuna ile ya kusema tamaa leo wale chipsi na nini, watu wanakula chakula sawa. Chuo kina fensi, huwezi kusema tuna walinzi. Kwa hiyo ulinzi upo, miundombinu ya kutosha, madarasa yapo umeyaona ya kutosha. Kwa hiyo wala sio msongamano. Idadi tulionao tunawatoa wameiva kweli kweli. Kwa hiyo mzazi, mlezi anayetuma maombi, njoo katika chuo cha afya cha sayansi shirikishi cha Mtakatifu Gaspari. Kama nilivyosema, kiko halmashauri ya Itigi, kilomita 40 kutoka Manyoni njia ya kwenda Tabora, na kilomita 116 kutoka Itigi hadi Singida. Kiko ndani ya hospitali ya Mtakatifu Gaspari. Na kwa maelezo zaidi unapiga simu namba 0755 21 42 77 kwa maelezo zaidi.
Kwa majina naitwa Anna Edward Makata, ni mkuu wa idara ya uuguzi na ukunga katika chuo cha sayansi shirikishi cha Mtakatifu Gaspari. Kozi ya uuguzi na ukunga ni mojawapo ya kozi nne ambazo zinatolewa katika chuo hiki cha Mtakatifu Gaspari. Na kozi ya uuguzi na ukunga katika chuo chetu inatolewa katika ngazi ya diploma, na kozi ya uuguzi na ukunga ndiyo kozi ya kwanza ambayo ilianzishwa katika chuo hiki mwaka 2006 ikiwa na takribani wanafunzi 43. Na kwa sasa tuna mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu ambao wako wanafunzi takribani 86. Katika kozi hii ya uuguzi na ukunga fanyika katika tovuti za NACTVET ambayo mwanafunzi anaingia, anaomba na anaomba moja kwa moja chuoni, ambapo ukishachaguliwa NACTVET wanatoa approval ya kwamba mwanafunzi huyu anaweza akaendelea akadahiliwa au akaja akasoma katika chuo chetu. Na katika kozi hii huwa tunawafundisha katika mwaka mmoja wanasoma katika semester mbili, ambao kuna semester ya kwanza ambayo wanasoma katika nadharia na vitendo. Wakishamaliza wanafanya mtihani wa taifa, alafu wanafanya semester ya pili wanasoma nadharia na vitendo. Wakimaliza pia katika semester ya pili wanafanya mtihani wa taifa. Wale wanaofaulu ndio wanaendelea katika mwaka mwingine ambao unafuata. Na katika kozi hii ya uuguzi na ukunga wanafunzi wetu wamekuwa wakifanya vizuri sana, ambapo kwa mfano tu waliomaliza mwaka jana 2023 wale diploma wote wanafunzi walikuwa wanafunzi 28 na wote walipata first class. Yaani ina maana kwamba wote walipata GPA ya kuanzia 4 mpaka 5. Hivyo tunajivunia sana wanafunzi wetu na pamoja na wakufunzi, kwa sababu ufundishaji umejaribu kutoa wanafunzi wenye viwango vya hali ya juu ambao wanaajirika, ambao wanaajiriwa pia katika hospitali yetu na wanaajiriwa katika hospitali mbalimbali. Na matokeo mengi ambayo tunayapata kutokana na wanafunzi wetu walioajiriwa huko, wamekuwa ni wanafunzi ambao wanafanya vizuri sana. Hivyo nipende kusema tu ni kwamba tunatoa wanafunzi ambao wanaajirika na ni wanafunzi ambao wanahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba ninajivunia sana kutokana na chuo chetu kina hospitali, na hospitali hii ni hospitali ya rufaa ambayo kwa kiwango kikubwa sana kinawasaidia wanafunzi wetu kuweza kupata mafunzo ya vitendo, ambayo mwanafunzi akishafundishwa darasani anaenda anafundishwa kwa kutumia skill lab ambao wanatumia modo mbalimbali. Wakishajifunza kupitia modo mbalimbali, wanaenda moja kwa moja kwenda kutoa huduma kwa wagonjwa ambao wanapatikana katika hospitali zetu. Hivyo mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kuweza kufanya kile kitu kwa mtu moja kwa moja. Hivyo anapata ule uelewa wa moja kwa moja kwamba anapaswa kufanya nini. Akitoka hapo anakuwa tayari ameshaelewa kila kitu. Tunasema kwamba anakuwa mbobezi moja kwa moja wa fani ambayo anaisomea. Hivyo niseme tu kwa asilimia karibia 99.9 hatuna changamoto ambayo inatufanya sisi tushindwe kutoa mafunzo kamili na yanayohitajika kwa wanafunzi wetu. Nipende kuwaomba wazazi pamoja na wale wote ambao wanahangaika kwa ajili ya kupata kozi sahihi za kusoma kwa ajili ya watoto wao na kutafuta vyuo sahihi kwa ajili ya watoto wao kwenda kujifunza. Nipende kuwaambia tu habari hii njema ni kwamba chuo sahihi kwa ajili ya mtoto wako kusoma, kwa ajili ya wewe kijana mwenzangu ambaye unatamani kuja kusoma, unatamani kusoma kozi ya afya, chuo bora na chuo sahihi kabisa kwako ni chuo cha Mtakatifu Gaspari. Kwa sababu ukija kusoma katika chuo cha Mtakatifu Gaspari hakuna chochote ambacho utakikosa. Kila kitu ambacho kinahitajika wewe kukipata utakipata katika usahihi wake, kwa sababu tuna walimu wabobezi, tuna vifaa toshelevu, tuna walimu wanaojituma, mazingira yanayotosheleza, tuna hostel. Ina maana hata huwezi hakuna mwanafunzi wetu ambaye anahangaika kwenda labda akaangalia atalala wapi, atakula nini, chakula, hosteli, malazi, kila kitu kinapatikana katika chuo chetu. Hivyo nipende kuwakaribisha tu na kuambia kwamba sehemu sahihi na ambayo hatajutia kuja kusoma ni katika chuo cha Mtakatifu Gaspari. Na pia labda inawezekana unajiuliza, na ili niweze kupata nafasi ya kusoma katika chuo cha Mtakatifu Gaspari napaswa kuwa na kitu gani? Kitu cha msingi ambacho unapaswa kuwa nacho, unapaswa kuwa na ufaulu wa alama D ya masomo ya sayansi ambayo ni physics, chemistry, biolojia na somo lingine lolote ambalo sio somo la dini. Ukishakuwa na D4 basi wewe tayari una uwezo wa kuweza kupata nafasi ya kusoma katika chuo chetu cha Mtakatifu Gaspari, ambayo utaomba nafasi hiyo kupitia tovuti ya NACTVET.
Kwa majina naitwa Christina Mohamed Chilongani, ni mwalimu katika chuo cha Mtakatifu Gaspari. Nimeanza kazi katika chuo hiki toka chuo kilipoanza mwaka 2006 nikiwa mwalimu, na masomo yangu ninayofundisha ni masomo ya ukunga, na pia ni msimamizi wa Skills Laboratory, nikiwa na maana ni maabara ya mafunzo kwa vitendo.
Skills Laboratory hii tumeianza toka mwaka 2012 baada ya kupata vifaa au midoli ya kufundishia kwa vitendo kutoka Nuffic, ikiwa pamoja na Niche ambao ni wafadhili walitusaidia kupitia CSSC. Tulipata baadhi ya midoli kwa ajili ya kufundishia. Na kwa nini tuna Skills Laboratory? Tuna Skills Laboratory kama tunavyojua kwamba hawa wanafunzi wa uuguzi na ukunga pamoja na clinical medicine wanafundishwa theory darasani, halafu vitendo au practical wanakuja kujifunza mahali hapa. Baadaye wakishaweza kufanya mazoezi hapa, wakisha mudu, ndo tunawapeleka kwenda kwa mgonjwa ili wasije wakasababisha maumivu ambayo hayana msingi wowote. Kwa hiyo tulivyopata vifaa vile tulianza kuvitumia, ikiwa ni pamoja na mdoli wa mama mjamzito. Kwa sasa vifaa vingine viko kwenye mabanda ya maonesho, vingekuwepo tungeviona. Yuko mgonjwa ambaye unaweza ukamfanyia procedure nyingi nyingi ambazo zinaweza zikafanyika kule wodini, kama kumgeuza mgonjwa au mgonjwa amelala muda mrefu mpaka amepata na vidonda sehemu za makalio na kwenye visigino, kama kumuogesha mgonjwa ambaye hajiwezi, tunawaelekeza hivyo. Na hata vile kuongea na mgonjwa ambaye yuko serious, labda ndugu yake yuko karibu pale, unaweza ukaongea naye vizuri ili kwamba asiweze kukata tamaa, hata mgonjwa pia. Na kabla ya kuanza vitendo, kuna skeletons pale wanajifunza anatomy and physiology, ikiwa ni mwaka wa kwanza kabisa, wajue mwili wa mwanadamu umetengenezwaje na unafanyaje kazi. Wakishajua ndipo tunaendelea na masomo mengine. Wakifika mwaka wa pili sasa ndo wanaanza kujifunza masuala mengine kama ya masuala ya ukunga, jinsi mimba inavyoanza kutungwa, jinsi mama anavyoanza kuhudhuria kliniki, watampokeaje, watamhudumiaje, kumwangalia mama kutoka kichwani mpaka miguuni ili kuweza kujua kama kuna matatizo yoyote, ili tuweze kukabiliana nayo mapema kabla hayajaleta madhara kwa huyo mama mjamzito. Kumbuka kwamba kwa mama mjamzito kitu kidogo sana kinaweza kikasababisha mama yule akapoteza uhai pamoja na mtoto wake aliyeko tumboni. Lakini tunavyowafundisha hawa wanafunzi wetu, tunawafundisha kitu ambacho ni muhimu zaidi na ni sahihi zaidi, kiasi kwamba anapokwenda kwa yule mama haoni kama kwamba hawezi kujiweka katika grupu la wasiofahamu, ila anaweza kufanya vizuri sana. Vile vile tunawafundisha jinsi ya kuzalisha. Yule mama akishafikisha miezi 9, vyovyote vile atajifungua, iwe kawaida au kwa njia ya operesheni au kwa kuvutwa. Kwa hiyo tunawaelekeza mambo yote. Anapokwenda wodini kule anakuta kwamba mambo yote yanakuwa ni kama vile kwake yeye anakuwa marudio. Sasa tunapofanya vile ni kwamba atakapomaliza chuo hapa anakwenda sehemu ya kazini kwake, ina maana atafanya vizuri. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu wanafunzi wetu kutoka St. Gaspar tumeshapata sifa nyingi sana kwamba wanapokwenda labda mahali labda kutafuta kazi, wanapofanya interview, wanafunzi wetu wa kutoka St. Gaspar wanapewa kipaumbele kwa sababu wana uwezo mkubwa. Pia mwaka juzi nilipata taarifa kutoka hospitali ya DCMC pale Dodoma kwamba waliulizwa, walikuwa kwenye ripoti ya vifo vya mama na watoto wachanga, ikaonekana hospitali ile haijapata vifo vya kina mama kwa muda wa miezi 3 mfululizo.
Kuna mtu ambaye aliuliza pale, ambaye nafikiri alikuwa ni mganga mkuu wa mkoa, akauliza hawa wakunga wenu au wauguzi wenu mnawapata wapi? Jibu ikaonekana kwamba most of them wanatoka St. Gaspar College of Health and Allied Science. Kwa kweli binafsi mimi kama mwalimu wa ukunga nilijisikia vizuri sana na nilimshukuru Mungu pia, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanya kitu kama hiki. Vile vile tuna encourage sana wanafunzi wetu kwamba waendelee kufanya mazoezi. Anapojifunza hapa sio mwisho wa kuendelea kufanya mazoezi. Inabidi akitoka hapa anaweza akaja kwa muda wake wa ziada pia kuja kuendelea kujikumbusha, na anapokuwa haelewi kitu chochote inabidi aulize. Ni kweli siwezi kukataa, ni mara nyingi kweli kumetokea changamoto kama hizo, inavyoonekana kwamba wakunga labda wana lugha chafu, wakunga labda wanatumia muda mwingi kufanya mambo yao au kuongea na simu kuliko kukaa na mgonjwa. Hilo linatokea, lakini sisi tunapowafundisha na kuwaelekeza mahali hapa, hivyo vitu vyote ambavyo tunakuwa tumeshavisikia katika jamii tunajaribu kukemea kwa nguvu zote. Tena mimi binafsi huwa nawatania kabisa, nawaambia siku utakapopata shida, naomba usije ukasema kwamba mimi nimetoka St. Gaspar, nitakufuata huko huko. Najaribu kufanya nini? Kuwasisitiza kwamba hili jambo ambalo ni baya lisitokee katika nini? Katika utendaji wako wa kazi. Na kinachoponza zaidi ni utandawazi. Mfano ukiangalia hizi simu unakuta mtu mara nyingi yuko kwenye nini? Kwenye Facebook, yuko kwenye nini, anachati, ameshasahau wajibu wake kwamba mama huyu ambaye yuko kwenye uchungu natakiwa kila baada ya nusu saa nikae naye. Umeona eh? Ni jaribu kufanyaje kumpima nione anaendeleaje. Sasa unakuta mara nyingi inakuwa hivyo, ila tunakemea vikali sana. Mafanikio katika chuo chetu cha Mtakatifu Gaspari, kwa kweli tumetoa wauguzi wengi sana pamoja na wakunga, na tunawafuatilia, na hata wao pia huwa wanatupigia simu, wanatueleza. Mfano labda mtu umemfundisha vizuri kuhusiana na kumsaidia mama ambaye ni mjamzito na nini, wanaulizwa kule, wewe umejifunza wapi? Inavyoonekana yeye anakuwa anajua zaidi kuliko wale wengine, anasema kwamba nimetoka St. Gaspar. Na sisi tukisikia kwamba sifa nzuri kutoka St. Gaspar, sisi kama walimu na sisi tunajisikia vizuri.
Kwa majina naitwa Dr. Kashahu Senapius, ni mkuu wa idara ya Clinical Medicine katika chuo chetu cha sayansi za afya ya Mtakatifu Gaspar. Niko hapa kwa miaka miwili sasa mitatu, na katika idara yetu tuna walimu wanaofundisha tupo 9 kwa maana ya madaktari 7 na wauguzi wawili. Lakini pia tuna walimu kutoka idara ya maabara ambao pia wanafundisha masomo ya teknolojia ya maabara pia. Kwa hapa tunapata wanafunzi kwa maana ya capacity au kwa maana ya ule uwezo wa kudahili wanafunzi. Kwa vigezo hivi vinapangwa na NACTVET baada ya kuwa wamekuja kukagua na kuona vifaa ulivyo kwa maana ya miundombinu, madarasa, walimu, hospitali wanapojifunzia na skills lab pia. Kwa hiyo kwa hapa tulipewa 50, lakini sasa tunakwenda kuongezewa kupewa kudahili wanafunzi 100 kama capacity yetu. Katika kudahili wanafunzi, kwanza tunaangalia vigezo ambavyo vimewekwa na Wizara ya Afya pamoja na NACTVET kwamba mwanafunzi anayetaka kusoma diploma ya utabibu, kwanza diploma hii inatolewa kwa miaka 3, na vigezo vyake vya kuingia ni aidha afaulu masomo ya sayansi kwa maana ya physics, ya chemistry pamoja na biology, na D ya somo lingine lolote isipokuwa la dini, isipokuwa la dini. Kwa hiyo ndo vigezo vya kupokea au wanafunzi. Na akiingia mwanafunzi anafundishwa masomo ya udaktari kimsingi, kuanzia anatomy, physiology, lakini pia anasoma pathology, anasoma internal medicine, pediatrics, anasoma surgery kwa maana upasuaji, lakini pia anajifunza obstetrics and gynecology ambayo ni inahusikana na magonjwa ya akina mama.
Lakini pia anasoma pediatrics ambayo ni magonjwa ya watoto. Na magonjwa mengine kama inaitwa patient care, clinical skills. Clinical skills ni ile ambayo inaitambulisha mwanafunzi anapoenda wodini, zile mbinu za kuongea na mgonjwa, kujua mgonjwa anaumwa nini na kuweza kutambua ni ugonjwa gani na aweze kuweza kumsaidia. Kwa hiyo ndio inaitwa clinical skills. Na masomo mengine. Kwanza niseme changamoto sio kubwa sana. Kubwa iliyopo ni issue ya muda. Ukiangalia katika ile mitaala ilivyoandaliwa, kwa kweli muhula unakuta unapaswa kuwa ni miezi 6, lakini haifiki, unakuta ni miezi 4, kulingana na kwamba umo umo katikati kuna mitihani wanafanyisha wanafanya wanafunzi. Kwa hiyo wanahitaji muda wa kutosha. Kwa hiyo sasa changamoto ndio hivyo kwamba muda unakuwa hautoshi, ndio changamoto kubwa sana. Kwa maana ya hospitali kama hospitali ya kujifunzia, sisi kwetu sio changamoto, kwa sababu tuna hospitali kubwa ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari ambayo actually kimsingi ni inatosha, ni zaidi ya mahitaji. Kutengeneza idadi ya wanafunzi tuliokuwa nao na hospitali ukubwa wake, kwa kweli tunasema hospitali inajitosheleza zaidi. Hata tukipata wanafunzi wengine zaidi bado inaweza kuwa ikatosha kabisa, ikatosheleza. Yeah. Lakini kwa maana vifaa vya kufundishia kwa kweli kwetu sio changamoto, kwa maana vitu kama projector, LCD projectors, lakini pia marker pen, zile flip chart, vyote vipo na kila kitu tumeandaa vizuri.
Kwa majina naitwa Fredrick John Malamso, ni mwanafunzi katika chuo cha Mtakatifu Gaspari katika kozi ya utabibu. Chuo chetu cha Mtakatifu Gaspari kinatoa michepuo mbalimbali au kozi mbalimbali ambazo inasaidia wanafunzi kujifunza. Kozi hizo ni kama kozi ya utabibu, kozi ya nursing, kozi ya maabara pamoja na mionzi. Na furaha kusoma katika chuo cha Mtakatifu Gaspari kwa sababu tuna hospitali kubwa ambayo ipo karibu, ambapo inatuwezesha sisi kama wanafunzi kusoma na kujifunza kwa vitendo zaidi, na tunaishi hapa hapa chuo, tunapata chakula vizuri hapa hapa chuo. Kwa hiyo tunaondoka asubuhi tukienda hospitali, hatutumii umbali mrefu sana, ni umbali mfupi tu kutoka chuoni mpaka hospitali, ni kama dakika 5 tushafika. Hospitali kubwa ambayo ina wakufunzi wengi, wakufunzi bora ambao wanatuwezesha sisi kujifunza kwetu. Na pia tukirudi hosteli tunaishi katika hosteli bora sana, chakula tunakula kwa tupate changamoto zozote. Kusoma katika chuo cha Mtakatifu Gaspari kwa mimi binafsi najivunia kwa sababu sio elimu tu ambayo napata vitu vingi, inawezesha kujijenga kiakili, kifikra, kama vile michezo mbalimbali ambayo inapatikana hapa, masuala ya imani. Kwa hiyo nafurahi sana kusoma katika chuo cha Mtakatifu Gaspari, na wakaribisha ninyi nyote ambayo mnapenda kujiunga na chuo chetu cha Mtakatifu Gaspari, mje mjionee uzuri wa chuo chetu, chuo bora ambacho kina mazingira bora na safi kwa ajili ya kujifunzia sisi kama wanafunzi na madaktari wa baadaye. Napenda kuwakaribisha watu wote katika chuo chetu cha Mtakatifu Gaspari ili kuwezesha kuzalisha watu ambao watakuja kuwasaidia watu na kuwahudumia watu ambao wagonjwa, wahitaji, kwa ajili ya kuboresha afya na maendeleo katika nchi yetu. Asanteni, karibuni katika chuo cha Mtakatifu Gaspari.
Kwa majina naitwa Irene Salvatore Mashamba, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 Clinical Medicine katika chuo cha Mtakatifu Gaspari kilichopo Singida Itigi. Napenda kuwaelezea kuhusu chuo chetu kwa maana kwamba ni chuo bora kwa huduma, kwa sababu tumegawanyika katika hospitali ya Mtakatifu Gaspari pamoja na chuo chake cha Mtakatifu Gaspari, ambavyo wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Gaspari wana mahusiano ya moja kwa moja na chuo cha Mtakatifu na hospitali ya Mtakatifu Gaspari, ambapo tunapata uwanja mpana wa kujifunza na kuweza kushirikiana na madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari katika mafunzo yetu. Vile vile kuna walimu, madaktari pamoja na madaktari bingwa ambao wanashiriki katika mafunzo yetu tukiwa hospitali, vile vile tukiwa chuoni. Sambamba na hilo, tuna pia huduma za malazi ambazo zinajumlishwa katika school fees yetu. Vile vile tunalelewa pamoja na masista na mapadri ambao wanaendelea kutufunza vyema maadili ya utumishi pamoja na maadili mema ya kidini. Sambamba na hilo, chuo chetu kina kozi tatu ambazo ni nursing, clinical medicine pamoja na medical laboratory.
Pia tunategemea mwaka huu tunaweza kuongeza kozi nyingine ya mionzi, ambayo hiyo inatuwezesha chuo chetu kuwa kikubwa zaidi kulinganisha na kilivyoanza. Kilianza na nursing, baadaye tukaongeza clinical medicine, lakini mpaka sasa tuna medical lab ambao tutaongeza na mionzi. Hivyo napenda kuwakaribisha wanafunzi wengine. Asanteni.